Mambo vipi mwana Sam TV, karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu. Zoezi la kuwapiga msasa watu 52 ambao waliweza kuteuliwa na Rais William Samoei Ruto kuwa makatibu wa wizara limeweza kupingwa vikali katika Mahakama Kuu kwa msingi kuwa kiongozi huyo wa taifa aliweza kukiuka sheria. Mahakama Kuu imeelezwa kuwa Rais William Samoei Ruto aliorodhesha jina la Sylvia Naseya Muhoro kuwa katibu wa Wizara ya Utalii kinyume na sheria. Mfanyabiashara Stephen Kariuki Maina amefichua katika kesi hiyo kuwa Sylvia Nasela Muhoro hakuweza kuhojiwa na tume ya kuajiri watumishi wa umma PSC ama Public Service Commission, na hivyo kuteuliwa kwake na Rais William Samoei Ruto kuna kiuka kifungu nambari 155 cha katiba. Kifungu nambari 155 3 ba kinampa mamlaka Rais William Samoei Ruto kuweza kumteua yule ambaye aliweza kuhojiwa na tume ya Public Service Commission kwa wadhifa wa katibu mkuu. Katika kesi iliyowasilishwa chini ya sheria za dharura, wakili Sheila Mengesa anayemwakilisha Maina alifichua kuwa Bi Muhoro hakuweza kufika mbele ya tume ya Public Service Commission kuweza kuhojiwa. Watu zaidi ya 9,000 waliweza kuwasilisha barua zao za maombi ya kazi ya ukatibu mkuu na ni 585 kati ya walioweza kuhojiwa na tume ya Public Service and Commission kati ya saa 2:30 Oktoba 12 hadi saa 4:30 Oktoba 22 mwaka 2022. Bwana Maina amesema kwenye hati ya kesi kuwa kuongezewa kwa jina hilo la Sylvia ni ukiukaji wa sheria inayosema lazima kila mmoja anayeteuliwa kuhudumu katika wadhifa wa umma aweze kuhojiwa kuidhinishwa na Public Service Commission. Mahakama imeweza kuomba iweze kupiga kalamu orodha yote ya majina 52 iliyoweza kuwasilishwa bungeni kuweza kupigwa msasa. Katika kesi hiyo, wakili Sheila Mengesa amefichua kwamba Rais William Samoei Ruto aliongeza jina la Sylvia Nasela Muhoro ambaye hakuweza kuhojiwa na tume ya Public Service Commission. Bi Mengesa amesema kuongezewa kwa jina hilo moja kumetia doa zoezi nzima la usakaji wa makatibu wakuu. Katika kesi hiyo ya Bwana Maina amesema Public Service Commission iliweza kuorodhesha majina ya watu 250 kati ya wale iliyoweza kuhoji kwa Rais William Samoei Ruto kuweza kuteua makatibu wakuu. Mkuu wa wafanyakazi wa umma ukipenda Public Service and Commission Bwana Felix Koskei alichapisha majina ya watu 51 walioweza kuteuliwa naye Rais William Samoei Ruto, lakini majina yaliyoweza kufikishwa mbele ya bunge la kitaifa kuweza kupigwa msasa ni 52. Bwana Maina amesema katika kesi kuwa alipigwa na butwaa kugundua jina la Bi Muhoro ambaye hakuwa miongoni mwa watu 585 walioweza kuhojiwa limepelekwa katika bunge la kitaifa kuweza kupigwa msasa. Mahakama imeweza kuomba iweze kutangaza zoezi nzima kwamba alikuweza kufanywa kwa uwazi na hivyo basi liweze kuharamishwa. Bi Muhoro aliteuliwa kuwa katibu wa Wizara ya Utalii. Hii ni kesi ya pili kuweza kuwasilishwa katika mahakama za hapa nchini kuweza kupinga uteuzi wa makatibu wakuu 52. Mwanaharakati Frederick Bikeri aliwasilisha kesi kupitia kwa wakili Danstan Omari akisema ukabila na mapendeleo yalikithiri katika zoezi hilo, akidai Rais William Samoei Ruto hakuweza kuteua waziri au katibu kutoka kaunti ya Nyamira. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina inafahamika kama Onyancha Edwin.